In the blood of Jesus. The power in the blood of Jesus. Power ama nguvu zilizoko ndani ya damu ya Yesu. The power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we are before your presence. Speak unto us as we listen from you, King of all the glory, through my mouth. Use me as your vessel. Let us know more about you and the power that is in your blood, the power that is in you, Jesus Christ. Speak unto us to the end, to your glory, in Jesus' name.
Amen.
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 Power in the blood of Jesus. Kwa utangulizi, nitasema ya kwamba damu ya Yesu ndiyo iko katikati ya maisha ya Mkristo. Is the center. Is the center of the life of a Christian. Damu ya Yesu ndiyo iko katikati ya Mkristo na yeye ni damu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ambacho ni kitabu cha mwisho, utapata ya kwamba damu pale inapoongelelewa pale inanena juu ya maisha, inanena juu ya agano na inanena juu ya ukombozi. Haleluya. It represents life, covenant and redemption. Kwa hivyo katika Biblia hii unapoisoma mahali kuna nafasi ambayo imeongea juu ya damu ya Yesu, utapata ya kwamba inaongea juu ya uhai, inaongea juu ya agano na inaongea juu ya ukombozi. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba bila damu ya Yesu hatungepata wokovu. Praise the living God.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba bila damu ya Yesu wokovu wetu haungekuwemo. Ni kwa sababu damu ya Yesu inabeba nguvu za ukombozi. It carries a divine power to save. Inabeba nguvu za kitofauti ama za kiungu ambazo sio za kawaida. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Agano la Kale utapata pale kuna damu za wanyama zilikuwa zinachinjwa. Haleluya.
Amen.
Utapata ya kwamba wakati Kaini alimuua Habeli, damu ya Habeli ilikuwa inaongea. Haleluya. Utapata ya kwamba watu walipokuwa wanafanya dhambi, walikuwa wanapeleka sadaka kwa kuhani mkuu ili akaweze kuiteketeza kama dhabihu. Haleluya.
Amen.
Ninashukuru Mungu ni kwa sababu hiyo damu ya wanyama haingewaokoa vile damu ya Yesu inatuokoa siku ya leo. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu aliweza kujitoa kiwango cha kutaka sisi tukaelewe zaidi kutoka mwanzo kile alikuwa anatupangia.
Amen.
Ni kwa sababu tangu mwanzo Mungu alikuwa ametupangia maisha ya kuishi tele, ambayo haya maisha ya kuishi tele ilikuwa maisha ambayo sio ya dhambi.
Amen.
Basi mwanadamu alipoanguka katika dhambi, akaharibu uhusiano wake na Mungu. Na alipoharibu uhusiano wake na Mungu, ndipo dhambi ikaingia ulimwenguni. Na kwa sababu wakati wa Yesu Kristo kuja kumwaga damu yake ili tuweze kuokoka au kuwa umefika, Mungu Msalabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akamwaga damu. Lipomwaga damu, msamaha ambao ni ukombozi, redemption, ukombozi kutoka kwa dhambi ukaingia automatically. Haleluya. Kwa hivyo ili damu ni damu ambayo inanena mambo makubwa. Ningependa nisomewe neno la Mungu in the book of Hebrews, Waibrania 9 mstari wa 22. Tunapoweka utangulizi tukaweze kuelewa zaidi juu ya ile damu ya Yesu. Hebrews 9 verse 22.
Tasoma neno la Mungu, twende pamoja katika kitabu waraka wa Waebrania, mlango ni wa 9 mstari ni wa 20, 24,
22.
22. Tasoma 22 mpaka
Only 22.
okay, tasoma Waebrania, kitabu ni waraka wa Waebrania, mlango ni wa 9 mstari ni wa 22. Maandiko yanasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Naomba ukarudie tena.
Tarudia mstari ni huo tu wa 22. Maandiko yanasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Katika Torati ambalo ni Agano la Kale, vitu vyote vilikuwa vinatakaswa kupitia kwa damu,
na pasipo kumwaga damu
na pasipo kumwaga damu basi
hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo ya dhambi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ili mwanadamu aweze kunusurika kwa dhambi alizozaliwa nazo na zile alitenda baada ya kuzaliwa, ilimbidi Yesu Kristo aweze kupeanwa ili akaweze kuleta msamaha wa dhambi. Kwa hivyo, kwa ufupi tutasema ya kwamba the blood of Jesus brings redemption. Haleluya. Damu ya Yesu inaleta ukombozi. Damu ya Yesu inaleta ukombozi. Ephesians 1 verse 7 na Colossians 1:14. Ephesians, Waefeso 1:7 na Wakolosai 1:14.
Tasoma kitabu ni Waefeso, twende pamoja kitabu cha Waefeso, mlango ni wa kwanza mstari ni wa 7. Maandiko yanasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Msamaha.
Imeandikwa tu hivyo hapa, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Sawasawa na wingi wa neema yake. Enda Colossians tushikanishe
Tuangalie kitabu cha Wakolosai 1:14.
14.
Inasema, na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu. Amezidi sana kudhubutu kunena neno la Mungu pasipo. Inasoma sio hapo.
Naomba unisomee Colossians 1:14.
Sio hapo, sio hapo, sio hapo. Nimepata. Kwa nimeenda kidogo mbali. Nitasoma Wakolosai mlango ni wa kwanza mstari wa 14.
Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Wa dhambi.
Efeso anatuambia kwamba kupitia kwa damu ya Kristo tumewekwa huru, nayo hiyo ni kusamehewa dhambi zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo alipokubali kumwaga damu yake, alimwaga sababu moja, ni ili akaweze kuleta ukombozi katika maisha yako. Tunaponena redemption ama ukombozi, tunaongea juu ya kununuliwa mpaka. Haleluya. Tunaongea juu ya brought back. Ni kumaanisha kuna mahali tulikuwa, lakini tunarudishwa. Wana wa Israeli wakakaa katika utumwa kwa miaka mingi. Musa akatumwa akawatoe. Haleluya. Naye Yesu akakuja akatutoe. He came to brought us back from the bondage of sin. Haleluya. Kwa hivyo Yesu kusudi lake kubwa kumwaga damu ni ya kwamba akaweze kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Ni kumaanisha ya kwamba Yesu aliweza kulipa gharama, kwa sababu mahali kuna bought, mahali kuna kununua. Maandiko yanakuambia kwamba tumenunuliwa kwa dhamana, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba he bought us back, aliweza kutununua mahali tulikuwa tumewekewa umateka wa dhambi, akatununua. Kwa hivyo alitumia gharama yake ya damu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Jesus Christ has paid your cost kupitia kwa damu yake. Ile gharama wewe ungeenda, yeye mwenyewe akaichukua, akaibeba.
Amen.
Ile mapito ungepitia kwa sababu ya dhambi, akachukua, akaibeba na akakununua kwa gharama ili ukaweze kuitwa mwana katika ufalme.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha we are no longer slaves of sin. Ni kumaanisha sisi sio mateka tena wa dhambi.
Amen.
Ni kwa sababu shetani katika dhambi anatufanya kuwa mateka. Haleluya.
Amen.
Wakristo wanakaanga katika umateka wa dhambi? Nataka ujiulize hiyo swali. Shetani akiwa ndiye adui mkubwa wa dhambi, alipojua tumenunuliwa kwa gharama, anajaribu kutununua aturudishe nyuma. Haleluya. Kupitia kwa uongo, kupitia kwa mawazo ambayo anatuweka ambayo si ya kiungu, anajaribu kuturudisha mahali tulitoka. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu alipoachilia ukombozi, we are no longer slaves of sin.
Amen.
Sisi ndio huwa tunataka kukaa kwa dhambi, tayari ulinunuliwa.
Amen.
Wewe ndio unataka kukaa ukiwa umelemewa na hiyo dhambi, tayari umenunuliwa kwa gharama. Haleluya.
Amen.
Ninaamini hiyo nguo umevaa ulitumia gharama ya pesa kununua. Ninaamini hicho kitu uko nacho, hiyo ng'ombe uko nayo, kulikuwa na gharama ulienda ili ukaweze kupata hiyo.
Amen.
Nayo ujue ya kwamba siku ya leo wokovu ulio nao ama tunaoongelelea ni kitu ambacho kilitolewa gharama, sio kitu kilichukuliwa hivyo tu.
Amen. Yes.
It was paying a cost.
Amen.
Na hivyo basi, kama kilitolewa gharama, tunafaa kukitunza kwa sababu gharama haikuwa yetu.
Amen.
Huwa ninakaa na ninawaza, ninasema ya kwamba kama tungekuwa mtu ndio anajikomboa kwa damu.
Hiyo damu yako, haungewahi rudi na nyuma usikatwe mkono ingine.
Mm.
Ingekuwa unakatangwa mguu mmoja uokoke, ungekaa kwa hiyo wokovu usianguke ukatwe mguu mwingine, kwa sababu haungependa gharama tena ya kumwaga damu.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Haungependa kusikia uchungu uliosikia ukikatwa sikio.
Mm.
Lakini kwa sababu hatujagharamikia, ndio maana tunachukua wokovu holela holela.
Mm-hmm.
Tunachukua wokovu kama kitu tu ambacho kilitolewa tu kwa shamba tukaletewa, ama kwa barabara tukachukua tukaletewa. Lakini nataka kuweka kwa mawazo yako ni kuambia kwamba wokovu ni kitu ambacho kiligharamikiwa.
Amen.
Tazama Yesu pale katika Gethsemane
Mm.
akiwa step yake ya mwisho duniani.
Yes.
Mtazame pale, anafika kiwango cha kuona hii imekuwa ngumu.
Amen.
Anaambia Mungu Baba, kama inawezekana niondolee kikombe hiki, lakini sio vile mimi ninataka, lakini wacha mapenzi yako iliyonileta duniani ikatimie.
Mm. Mm. Yes. Yes. Amen.
Ni kumaanisha kuna mambo magumu Yesu Kristo alipitia. Ni kumaanisha kuna uzito mkubwa sana alipitia.
Amen.
Ni kumaanisha alifikia kiwango cha kusikia ni kama hataki.
Amen. Amen.
Wakati mwili, kwa sababu Yesu alikuwa na mwili kama uko nao wa kusikia uchungu, akasikia sasa mimi ni kama nitaretrieve, lakini akakumbuka niko na sababu la kuja duniani.
Eh. Yes. Mm-hmm. Mm.
Ndio maana akaomba ombi, as your will, let it be done.
Amen. Amen.
Nataka kuweka kwa mawazo yako mpendwa, umenunuliwa kwa gharama, sio kitu kiliokotwa kwa barabara.
Amen.
Kwa hivyo wakati unachezea wokovu wako, unachezea mwenye kulipa gharama.
Yes. Hallelujah.
Wakati unachezea wokovu wako, unachezea yule aliteswa kwa ajili yako.
Amen.
Unamdharau, unamkejeli.
Mm-hmm.
Sisi ni wazazi. Unapolipia mtoto school fees na hana haki hiyo school fees ya kuja kwambie daddy sitaki hiyo shule, na umelipa school fees hiyo, unasikianga aje?
Mm-hmm. Mm. Yote.
Ama unaweza sikia aje?
Vibaya sana.
Uchungu, na ni fees tu, ni pesa tu, na sio yako, umepewa na Mungu.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Lakini unaweza sikia hiyo uchungu ya gharama umelipa na mtu ameitumia vibaya.
Nimelipa. Mm.
Unamwambia pesa yangu, unajua vile nilienda nikachukua loan, nikachukua ngumbaso, hata niliuza ng'ombe, angalia kituo haina kitu, nimeuza yote nikupeleke university, na wewe umeenda ukaiachia katikati.
Mm. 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 Eh.
Unakuwa na uchungu.
Mm.
What about our God?
Yeah. Yes.
What about our God?
Amen.
What about our God?
Amen.
Yule alilipa gharama kubwa, mpendwa, kwa ajili ya wokovu wako.
Yes. Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, umenunuliwa kwa gharama. Wacha kuchezea wokovu.
Yes. Amen.
Afadhali ukae ukiwa hujaokoka.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Afadhali ukae ukiwa haujaokoka.
Mm-hmm.
Na hiyo sitasema tafadhali na sitaomba msamaha. Afadhali ukae ukiwa haujaokoka, kwa sababu ukikaa ukiwa hujaokoka, neema imeachiliwa yako ya kuokoka, lakini neema imeachiliwa, umeokoka na unaitumia vibaya.
Kuokoka.
Maandiko inatuambia tunamsulubisha mara ya, oh my God.
Ya pili.
Wewe umesulubisha Yesu kwa msalaba mara ya pili mara ngapi?
Mm-hmm.
The blood of Jesus brings redemption.
Amen.
The blood of Jesus, number two, cleanses. The blood of Jesus cleanses us from sin. Inatuosha kwa dhambi zetu. Inatuosha kwa dhambi zetu. 1 John 1:7. 1 John 1:7. Watu kwa haraka. 1 John
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ni wa 7, mlango wa kwanza mstari wa 7.
Wa Yohana 1:7.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru,
Tukienenda nuruni kama vile huyu Yesu ako katika nuru,
twashirikiana sisi kwa sisi,
tunashirikiana wewe na huyo Yesu katika hiyo nuru, na damu hiyo ya huyo Yesu,
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote
na damu yake Yesu yatusafisha dhambi zetu zote.
zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kupitia kwa damu ya Yesu peke yake inaweza kuosha dhambi yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kupitia kwa damu ya Yesu inaweza kuosha dhambi zako zote.
Amen.
Sasa anatuambia kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu, zitakuwa nyeupe kama.
Theluji.
Haleluya.
Amen.
Ni kupitia kwa damu ya Yesu peke yake inaweza osha dhambi zako zote. Nataka ushike hiyo dhambi zako zote.
Zote.
Kwa hivyo damu ya Yesu ilipomwagwa msalabani haikuja ikuokoe kwa dhambi moja na ubakie na ingine.
Hapana. Amen.
Nataka unishike vizuri.
Yes.
Haikukuja ikuondoe kwa wivu, ikuache kwa chuki.
Hapana.
Haikukuja ikuokoe kwa umalaya, ikuachie kwa ulevi. Haikukuja ikukomboe kwa makasiriko, ikuweke kwa kuchukiana.
Hapana.
Ilikuja ikuokoe kwa dhambi zote.
Zote.
Kwa hivyo kama kuna dhambi umekatalia nayo, jua tayari unamsulubisha Yesu mara ya pili, kwa sababu alikuja akamwaga damu ili aweze kutusafisha dhambi zetu zote. Sitaki usahau na hiyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kama kuna dhambi imekatalia kwako, haujakubali huyu Yesu, hii damu ambayo iko na nguvu isafishe hizo dhambi zako zote.
Amen. Amen.
No matter how deep the sin, the blood goes deeper. Hallelujah.
Amen.
No matter how deep the sin, no matter how great the sin, the blood of Jesus is greater. The blood of Jesus goes deeper. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kama ni kidhambi kikubwa namna gani, damu ya Yesu iko na uwezo wa kuingia pale na kukunyakua, ya kuingia pale na kukununua back from your sin.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Number 3, the blood of Jesus gives victory over the enemies. Damu ya Yesu, jambo la tatu ile inafanya, tumesema jambo la kwanza huwa inakomboa, jambo la pili huwa inaosha, na jambo la tatu huwa inatupea ushindi kwa maadui zetu. Hallelujah. Revelation chapter number 12 verse 11. Revelation 12:11.
Twende pamoja Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo 12
Mstari wa 11.
mstari ni ule wa 11. Maandiko yanatuambia, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo
Nao wakamshinda kwa nini? Damu ya mwanakondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ambao hawakupenda maisha yao hadi kufa. Haleluya.
Amen.
Walimshinda shetani na damu ya Mwanakondoo.
Mwana.
Haleluya.
Amen.
Na waliposhuhudia kwa vinywa vyao ya kwamba mimi nimekombolewa kwa damu. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba wewe umenunuliwa kwa damu. Unaposhuhudia shetani na unamwambia ya kwamba umenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo, unashinda vita. Haleluya. Kwa hivyo hapa kuna kitu unafaa kujua ya kwamba maandiko yanatuambia walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hivyo hakuna kitu kiko na nguvu ya kutushindania vita kama damu ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea vitu very deep. Hakuna ushindi mkubwa tunaweza pata kama vile tunaweza pata kupitia kwa damu ya Yesu.
Amen.
Lakini neno limetuambia kwamba kuna jambo ilifanya ili damu ya Yesu iweze kuwashindania, ambao ilikuwa ushuhuda wa vinywa vyao na kutopenda maisha yao hadi kufa. Wewe umependa maisha yako mpaka wapi? Haleluya. Unapenda maisha yako kiwango gani? Kile unasema mimi siwezi acha hiyo usingizi nitafute Mungu. Siwezi acha hiyo kazi nitafute Mungu. Maandiko imetuambia kwamba kilichowafanya washinde huyo adui ambaye ni shetani ilikuwa damu ya mwanakondoo. Walipojua ya kwamba ni kupitia kwa ushuhuda wa vinywa vyao wataweza kumshinda. Utashuhudia kupitia wapi kama sio kwa maombi? Utashuhudia kupitia wapi kama sio kwa kutafuta Mungu? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ushindi mkubwa tuliopewa ni ya kwamba the blood of the Lamb, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo inatupea ushindi.
Amen.
Damu ya mwanakondoo inatupea ushindi kupitia ushuhuda wa kinywa chako.
Amen.
Kama unataka kumshinda shetani, kuwa mtu wa kushuhudia matendo ya Mungu.
Amen.
Kuwa mtu wa kushuhudia yule aliye ndani yako ambaye uliokolewa kupitia kwa damu yake. Sijui kama wewe unashuhudianga kanisani tu peke yake ama uko nje unakuwa mtu tofauti. Walimshinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao.
Amen.
Kama kuna kitu shetani anaogopa is when we speak about the blood of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Kama kuna kitu shetani hawezi akasimama mbele yako ni wakati unataja ili damu ya Yesu, ukielewa ni nini unataja, sio kutaja tu. Ukielewa unataja nini. Ukielewa ya kwamba damu ya Yesu ilimwagwa ilete ukombozi. Ukielewa damu ya Yesu ilimwagwa ili ikaoshe dhambi. Ukielewa damu ya Yesu inanipea ushindi, utaweza kusimama mbele ya adui na umutangazie, blood of Jesus has given me victory over you devil. Hallelujah. Na unashinda hiyo vita. I wish ungepigia Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. My God. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba when we plead the blood of Jesus, wakati tunanena ili damu ya Yesu, mbingu inawasiliana wote, wanaweka enforcement ya kukupigania. Wanaitana wote, malaika na whatever na whatever, na mbingu inasimama kukupigania vita because you have acknowledged the blood of Jesus that has power over your battles.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama vita itakushinda, haujaelewa wewe ni nani.
Mm-hmm.
Kama vizuri utaelewa wewe ni nani, vita haiwezi ikakushinda.
Amen.
Ndio itakuja na itakuja nzito, usikie ni nzito, lakini haitakushinda.
Amen.
Ni kwa sababu kama Yesu mwenye ili damu iliyomwagika aliingia ndani yako kupitia kwa msamaha wa dhambi na akakuosha kwa dhambi zote, ni kumaanisha ya kwamba akiwa ndani yako Kwamba wakati unashindwa na vita, kuna mahali hujafikia.
Mm.
Hakuna vita inafaa kukushinda hata moja.
Mm-hmm. Amen.
Kwa hivyo wale mnakaa katika vita mkisema mimi hiyo niliachana nayo ikae hivyo tu, ni vile haujajua nafasi yako.
Mm. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu kwa ushuhuda wa kinywa chako na kwa damu ya mwanakondoo waliweza kumshinda shetani.
Amen. Amen.
Haleluya!
Glory to God.
Blood of Jesus provides protection.
Amen.
Damu ya Yesu inapeana ulinzi. Damu ya Yesu inapeana ulinzi. Haleluya.
Mm.
How, oh my God. Exodus 12:13. Hiyo hatutasoma lakini unaweza andika. Musa akaambiwa, enda waambie wana wa Israeli wachinje kondoo na wapake pake pale kwa doorstep zao, wapake damu ya Yesu, ili malaika ambaye atapita usiku akiharibu haweze kupita boma zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo damu ya Yesu ilipokuwa imepakwa pale, malaika wa kifo alipokuwa anapita, alikuwa anapita nyumba za wana wa Israeli. Haleluya. Lakini nyumba zote ambazo ni za Wamisri ambao hawangeweza kuelewa nguvu zilizoko katika damu, kwa sababu kama kuna mmoja angeelewa na asikie Waisraeli wanachinja na wanapaka, na yeye apake kwake, hata kwake kungepitwa.
Amen.
Lakini kwa sababu hawakuwa wameelewa the power in the blood, hawangeweza kupaka kwake kwa milango yao. Biblia inatuambia kwamba yule malaika aliweza kuua watoto wote wa Wamisri kwa usiku moja.
Amen.
Kwa kila boma kulikuwa na masakaya, kulikuwa na kilio.
Amen. Mm. Amen.
Lakini nao wana wa Israeli walikuwa wanajitayarisha kuondoka katika utumwa, kwa sababu anayewalinda amewatembelea usiku kupitia kwa nguvu za damu ambayo inakujanga kutulinda na kutupeleka viwango na kutuondoa kwa maadui zetu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiku huo, asubuhi yake Wamisri wakiomboleza, nao wana wa Israeli wanakuwa tayari kuondolewa katika utumwa.
Amen. Amen.
The power in the blood of Jesus. So the blood of Jesus provides protection.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kama ungeweza kujua nguvu zilizoko katika damu, kwako hakungekuja wezi.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwako hakungekuja mchawi, akuje achawi usiku.
Mm. Uh-uh.
Kwako hakungekuja mtu wa kuchota mchanga.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kwako hakungekuja mtu yeyote ambaye ako na uovu juu yako.
Mm.
Ni kwa sababu tunapoelewa damu ya Yesu iko na nguvu ya kulinda.
Amen.
Unapoinenea boma yako ukiwa unaelewa, adui anapofika pale anachanganyikiwa, anarudi mahali alikuwa ametoka, asijue ni nini inaendelea.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe kulikuwanga na ulinzi wa damu ya Yesu ambayo iko na nguvu na iko na uwezo.
Amen. Yes. Amen. Glory to God.
Haleluya!
Amen.
Damu ya Yesu huwa inalinda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka wakati mwingine na hapo nyuma, huwa napenda kupeana example ya maisha yangu kama living testimonies. Wezi walikuwa wamezoea kuja kutuhangaisha kwa plot. Wanakuja mara mingi, wanaiba nguo wakipata nje, nafungua nyumba kwa design zao, wanaimbia watu. Lakini siku moja tulisimama kwa maombi.
Amen.
Tulisimama kwa maombi. We shared with the pastor na tukasema sasa hii kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kulinda hawa watu ambao tunaishi na wao, hatuna uwezo wa kujilinda sisi, tutafanya nini?
Mm.
Tutaitisha ulinzi unaotoka juu mbinguni. And I'm telling you from that time, na ni miaka mingi imepita, they have never prevailed against us again.
Amen. Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba tunapojua nguvu zilizoko ndani ya damu ya Yesu, hatutaogopa.
Amen. Yes.
Unaweza tembea usiku usiku katika mahali kuna danger, lakini kwa sababu you understand the power in the
Yes. Yes. Amen.
Maandiko inatuambia kwamba tutakanyanga na hazitafanya nini?
Nyoka Hazitakuuma.
Hallelujah.
Amen.
When you know that you are stepping the blood of Jesus, you are walking in the blood of Jesus, you are eating the blood of Jesus, you are doing everything blood of Jesus.
Yes.
Ukielewa hivyo hautaogopa mpendwa, hautaogopa maadui.
Amen. Sure.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwa sababu hiyo principle iliyofanywa na wana wa Israeli ndiyo tunafanya mpaka siku ya leo.
Amen.
Because God's principle never change.
Yes.
Hallelujah. The same principles applies to our spiritual life today.
Amen.
The same principle ya kuachilia na kupakapaka damu ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hatutaua Yesu tena tuchukue damu yake, kwa sababu maandiko inatuambia damu yake ni mbichi pale msalabani. Every day damu yake inakuwanga mbichi, tayari kukomboa, tayari kukuokoa, tayari kukulinda, tayari kukuongoza.
Amen.
Kile kinahitajika is to acknowledge the power in the blood. Na wakati unaiapply katika maisha yako, unaona ushindi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Wakati Mungu anaona damu, ukiwa umeiplead kwa familia yako, umeipaka kwa watoto wako, umeipaka kila mahali. Haleluya. Katika kiroho yeye huwa anaachilia judgment. Haleluya. Anaachilia judgment. Angalia wana wa Israeli wanaambiwa mupake. Kwa hivyo malaika atakapokuwa anapita, anapita akijudge, akisema hii ni nyumba ya Mwisraeli, ile ni ya Mmisri, hii ni ya Mwisraeli, ile ni ya Mmisri. Kwa hivyo damu ya Yesu, Mungu anapoona unaielewa na umeitumia, anaachilianga judgment. Anasema pale msiende, hapo msiguze, hiyo biashara msishike, hao watoto sio wenu, hiyo ndoa sio yenu, hiyo boma sio yenu, hiyo shamba sio yenu. Anaachilia judgment, mnapitwa.
Amen.
Hallelujah. The power in the blood of Jesus. Number 5, the blood of Jesus speaks for us. This is so wonderful. The blood of Jesus speaks for us. Damu ya Yesu inanena juu yetu. Wewe unajua hivyo? Wewe unajua damu ya Yesu inanenanga? Hallelujah.
Amen.
Kama vile tunajua blood is life. Damu ndio uhai. Hallelujah.
Amen.
Naye Yesu alitupea uhai tulipokuwa tumekufa katika dhambi, akatuokoa, akatupea uhai ndani yake.
Amen.
Kutoka hapo, ile damu iliyotuokoa inaanza kunena mambo mazuri juu ya maisha yetu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hey, I wish ungeshika hii ya leo, hata kama ushikangi zile zingine, hata kama hakuna zingine unashikanga mpendo.
Amen.
I wish ungekamata hii na uelewe ya kwamba hii damu ya Yesu inaongea juu ya maisha yako. Haleluya. Tunaona example, nisomee hiyo maandiko hiyo, tutasoma Hebrews 12, Hebrews 12:24. Hebrews 12:24. Hebrews 12:24.
Waebrania 12
Mstari wa 24.
24. Haleluya. Tunasoma neno kutoka Waebrania 12:24. Tusikie vile neno linavyotueleza. Maandiko inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Naomba urudie tena tuende pamoja.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya
Na Yesu ambaye ndiyo mjumbe wa agano jipya, ambayo kwa damu yake tumepata agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa
kupitia kwa damu yake ya kunyunyuzwa,
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Kuliko ile ya Habili.
Habili.
Haleluya. Kwa hivyo damu ya Yesu ambayo ni ya agano jipya, tunapoongea juu ya agano jipya, tunalinganisha agano la kale ambayo wangechinja kondoo, wangechinja mbuzi, wangechinja whatever, lakini hapa hakuna chochote tunachinja, ni kupitia kwa damu iliyomwagika mara moja, ikawa ni ya kututoa katika agano la kale na kututoa, kutuleta katika new covenant, ambayo kupitia kwa hiyo agano jipya, damu ya Yesu iliyomwagika, unapoikubali kwa neema, inakaa ikinena mema.
Amen. Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Andiko inatuambia kwamba inanena mema kuliko damu ya Abeli.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ya Yesu yanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Unajua damu ya Abeli inaongea nini? Damu ya Abeli inaongea kutosamehe, inaongea judgment ambayo ni hukumu.
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Abeli haiongei msamaha. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu tunasikia maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alipokuja pale anaambia Kaini, ninasikia damu ya Abeli ikinena. Haleluya. Ilikuwa inanena, tazama Mungu, Kaini ananiua bure, sijamfanyia chochote. Kwa hivyo ninahitaji judgment. Naomba mimi ukasimame kama hakimu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Damu ya Abeli inanena kutetewa, lakini damu ya Yesu haineni chochote ambacho ni kama cha Habili, inanena mambo mazuri katika maisha yako.
Amen.
I wish you can appreciate the Lord because of the power in the blood of Jesus that speaks greater things than the blood of Abel.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Inanena msamaha, inanena huruma, inanena kibali, inanena baraka, inanena ushindi, inanena kuinuliwa, inanena kupanuliwa, inanena kwenda viwango, inanena kutetewa, inanena wokovu, inanena kupanuliwa, inanena ulinzi, inanena kutetewa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Damu ya Yesu inanena mambo mema.
Glory to Jesus.
Hallelujah. The blood of Jesus.
Amen. Blood of Jesus.
Oh my God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I wish ungeelewa hii.
Mm.
Haungewahi. Oh my God, kukaa vile unakaa.
Amen.
Damu ya Yesu inaongea juu yako.
Amen.
Hata wakati kumenyamaza.
Mm.
Najua wakati mwingine tunaomba unasikia kumenyamaza. Kumenyamaza. Wakati mwingine unaomba unasikia maombi kumenyamaza.
Amen.
Wakati mwingine tunaomba tunasikia hatujapata njia. Wakati mwingine tunaomba unapata hakuna chochote kinaendelea. Mbingu inanyamaza. Lakini wacha nikwambie kitu. Wakati kumenyamaza hivyo, damu ya Yesu inaendelea kunena mema katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la mwisho ni ya kwamba the blood of Jesus brings access to God.
Amen.
Damu ya Yesu inatupea upenyo kwa Mungu.
Amen.
Hebrews 10:19. Waebrania 10:19.
Amen.
Hebrews 10
Hebrews 10.
verse 19.
Acha nisome pale Waebrania 10:19. Neno linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa Kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Tuko na ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu,
Ya Yesu.
kwa damu Tuko na uwezo wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu. Ya Yesu.
Kwa hivyo damu ya Yesu, Yesu alipokuwa pale msalabani na saa 6 kukawa giza, kuna jambo moja ilitendeka. Pasia ya hekalu ilipasuka,
Mara mbili.
Ilipasuka katikati mara mbili, ikaambia kila mmoja, kutoka leo sio kuhani tena, utakuwa unamwambia shida madhambi zako, unaambia unajua mimi ninafanyanga, mimi nimefanya hii wiki, nimefanya, nimefanya. Hapana. Maandiko imetuambia in Hebrews 12:24, damu ya Yesu imekupea access, imekupea njia ya kuingia direct kwa Baba yako. Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali umeambiwa pitia huyu ukienda kwa Mungu, pitia kwa Mungu. You have been given access. Praise the living God.
Yes.
Tunaweza ingia tu katika uwepo wa Mungu kupitia kwa damu, kwa sababu damu ya Yesu inatupea ujasiri, inatuondolea woga, na hakuna hukumu kwa wale ambao wanaijua na wanaielewa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo damu ya Yesu ilikuja kuondoa maria, ilikuja kuondoa vizuizi. Ni kizuizi gani kinaweza kukuzuia? Kimeondolewa kwa damu. Ni kizuizi gani kinaweza kukuzuia ukiingia mahali patakatifu? Kimeondolewa kwa damu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ni nafasi yetu tujue ya kwamba Yesu alitupenda sana, akakupenda na akanipenda.
Amen. Amen.
Na mpendwa, kama unaweza sikia neno kama hili na ukatalie bado kwa dhambi, hautasema au kusikia, hautasema Mungu hakutumana kwa ajili yako.
Kweli.
Nimetumwa kwa ajili yako nikuambie ya kwamba damu ya Yesu ilikuja kusamea dhambi, na haikukuja kusamea dhambi moja ishindwe na ingine.
Yes. Amen.
Hiyo imekushinda ni yako, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacheni tusikuwe wa kusulubisha Yesu mara ya pili. Wacheni tuokoke na tuokoke ile ambayo inamfurahisha na inamtia nguvu. Nimewapea example ya mtoto akiacha school fees, lakini akisoma apita graduate, uende graduation inakuanga aje?
Tunashangilia.
Kuna kushangilia. Na hivyo ndivyo Yesu anataka, ya kwamba baada ya kugharamika na kutoa gharama kubwa kwa ajili yako na mimi, siku moja tukawekwe the crown ya ushindi ya maisha ya milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukubali neno la Mungu wapendwa, itubadilishe. Maandiko inatuambia kwamba ni kupitia kwa hiyo damu peke yake iliweza kutuondolea dhambi.
Amen.
Haikuwa rahisi, lakini Yesu alivumilia. Ndio maana alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, mimi naenda ni kwa ajili ya kusudio niliyokuwa nimekuja kufanya ya kuondoa dhambi, lakini nawaachia kitendo cha kiunabii, mkuwe mnanikumbuka.
Amen. Amen.
Mnaposhiriki meza ya Bwana mnakumbuka kifo changu na mnakumbuka damu yangu niliyomwaga.
Amen.
Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba Holy Communion ni wa wale ambao wamekombolewa kwa damu, wale ambao wameokoka, na unajua kabisa umeokoka.
Amen. Amen. Yes.
Ukienda kwingine, haleluya, ukienda kwingine, naomba.
Hallelujah.